Salam Tanzania, karibu sana Tabora United dhidi na hiki ni kikosi cha Tabora United ambacho kinakwenda kuanza leo. Janobo Barinyima yupo langoni, langoni Daniel Johannes Mgore, lakini pia na mambo kukaa sawa. Janesi Rukia anaruhusu safari ya dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Tabora United na Dodoma Jiji. Ameinasa ni Mbombo, wako kwenye box Tabora United, inaingizwa cross, anakamata Johannes Daniel Mgore. Alikuwa na force mambo ili kieleweke, lakini alikutana na Adeyum Saleh Ahmed Machupa. Daniel Johannes Mgore kuweza kuona mpira ule na kuucheza. Dodoma ako ndani ya box na ni hatari, inanukia, inawekwa chuma ile. Oh yes! Ni kama bao la muujiza hivi, lakini ndio ambao amekwenda kuwapa furaha Dodoma Jiji na kuwamwacha na maswali John Nobo Barinyima. Lakini hata hivyo anaambiwa tulie. Dodoma Jiji wako kwenye kilele cha furaha. Ni bao ambalo usingedhania. Kopnovich anaamshaamsha vijana wake, anawaambia tokeni usingizini. Najim Ibrahim Mohamed Musa mwenye nguvu hapa ndiye ambaye atafaidika nafasi kwa Tabora. What a save kwa Daniel Johannes Mgore. Maumivu Dodoma Jiji, lakini Daniel Johannes Mgore akagoma. Pale Wakiso Uganda inaingizwa kona ile, cheza hede, lakini inaokolewa kwa heda. Nini ambacho anaking'ang'ania? Aliingiza ile na kibinge, ikapigwa heda nzuri na Ande Lebulka Bikoko. Anatafsiri kwamba ni upotezaji wa muda unafanyika na anatoa maelekezo kwa nini natoa kadi ya njano. Jackson ameiseti kwa Kalumba, ingiza cross ile unapishana nayo. Wakati wa kushambulia upande wa Tabora ni Jackson Mpire Mbombo, lakini John Ben na Kibinga. Kuna mchezaji alibaki chini wa Dodoma Jiji ni Mtenje Albano Juma, na kiatu kilivuka kabisa. 45 za kipindi cha kwanza, wako ndani ya boksi Tabora na Kibinge, toa cross ile kwa Okutu, bado wako kwenye box. Mwamuzi anasema hapana, Okutu inuka tucheze, huku akifanya ulinzi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Karibu tuanze safari ya dakika 45 za pili ili kukamilisha 90 za mchezo huu. Ni Tabora United dhidi ya Dodoma Jiji. John Ben na Kibinge wako kwenye box Tabora. Najim wamepoteza nafasi. Haya, wako ndani ya box, amewekwa chini mchezaji wa Tabora United na mwamuzi anasema ni foul. Alikuwa na force kuingia Jackson Mpire Mbombo. Nilikuambia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa kutazamwa mno. Okutu! Ni hisia zisizo na kipimo kwa mashabiki. Alitwist akaipiga kwa viwango. Upendo ni wa dhati kwa pande zote mbili kwenye scoreboard. Wanaingia ndani ya box. Oh! Hii ni moja kati ya mechi nzuri na bora mno kuzishuhudia msimu huu. Yupo hapa rais wa zamani wa Simba Aden Rage. Chia mkwaju umepenyezwa ile ndani box na Kibinge, lakini imekaa imara Mgore. Wana seti mipango hapa. Ilikuwa nafasi nzuri ya John Ben na Kibinge, lakini akaenda kufanya vizuri. Machela imelazimika kuletwa uwanjani. Mchezaji wa zamani wa Asrita Yanga kacheza tena Asrita, achia mkwaju wa mbali ule, inakuwa ni goal kick. Oh, umecheza mara tatu foul. Dodoma Jiji, kadi ya njano ameshajisachi, namwambia Najim umecheza mara tatu foul. Haya, tengeneza nafasi nyingine tena, achia mkwaju ule, inakuwa ni goal kick. Je, itakuwa ni safari ya aina gani kwa upande? Haya, achia mkwaju ule, umejaa kwenye kamba. Oh yes!
Hassan Mwinyi Stadium ni sauti ya wapenzi wa Tabora United. Aligeuka tu kuwa na maswali mengi ya kujiuliza, alitembea nayo Mbombo, akageuka Abbas Athuman kulingana na mwamuzi ambavyo atabarikiwa. Tabora United katika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwenye maelezo nilikuwa ni mimi Gwalugano Mwaka Lobo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.